Karibu Tuzo Online.
Ligi Kuu Soka Tanzania kwa wanawake imefikia raundi ya 8, kwa maana inafuata raundi ya 9, lakini mpaka hivi sasa klabu ya Simba, JKT Fountain pamoja na Aman Queens, ukiangalia kwenye msimamo utagundua kwamba wao wamecheza michezo 7 pekee. Mchezo ambao ulikuwa gumzo ni mchezo wa Simba Queens na JKT Queens ambao ulihairishwa na TFF hii leo wametolea maamuzi juu ya mchezo huo. Mchezo mwingine ambao ligi inapoanza tu wa Amani dhidi ya Fountain, mpaka hivi sasa bado maamuzi yake hayajafahamika, kwa maana ya Amani hawakutokea uwanjani na mpaka hii leo hakuna taarifa rasmi ya kile ambacho kimechukuliwa hatua. Lakini kwa mchezo wa JKT Queens ambao walipaswa kuwakaribisha Simba Queens, TFF wametoa taarifa hivi punde ambapo kamati ya soka ya la wanawake katika kikao chake kilichopita ilipitia matukio mbalimbali, taarifa mbalimbali za ligi kuu ya wanawake na kutoa maamuzi. Mchezo namba 16 JKT Queens dhidi ya Simba Queens, kamati imejiridhisha pasipo na shaka kuwa klabu ya JKT Queens ilipata taarifa za mchezo husika kuchezwa Azam Complex Chamazi kabla ya siku ya mchezo na siku ya mchezo Januari 8, 2024. Katika kikao cha maandalizi ya mchezo MCM, mwenyekiti wa kikao alikumbusha juu ya muda na uwanja ambao utatumika kwa mchezo huo. Baada ya kupitia taarifa za mchezo, kamati imeipoka klabu ya JKT Queens alama 5 na kuipiga faini ya shilingi milioni 3 kwa kuzingatia kanuni ya 32(1) mpaka 3 ya Ligi Kuu Soka la Wanawake toleo la 2023. Kamati pia imeipa timu ya Simba Queens alama 3 na mabao 3 kwa mujibu wa kanuni ya 1845 ya Ligi Kuu ya Wanawake toleo la 2023. Pia kamati imemfungia katibu mkuu wa JKT Queens Duncan Maliabwana kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu kwa kipindi cha miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja ya ligi kuu ya wanawake kwa mujibu wa kanuni ya toleo la 2023. Mchezo namba 3 Alliance Girls na Geita Gold, kamati imejiridhisha kuwa klabu ya Alliance ilifanya udanganyifu wa kumtumia mchezaji Nelly Kache katika mchezo namba 3 dhidi ya Geita Queens huku ikijua fika hana uhalali wa kucheza. Kamati imekubaliana kuwa Alliance ilifanya makosa na hivyo imepoteza mchezo huo na Geita wamepewa alama 3. Sasa tukirudi kwenye mchezo wa Simba Queens na JKT Queens ambao umeifanya JKT Queens kupokwa alama 5 mpaka hivi sasa. JKT Queens wao walikuwa wanaongoza kwa alama 21, Simba Queens wakiwa na alama 19 baada ya michezo 7. Siasia nafasi ya tatu alama 16 michezo 8, Yanga Princess alama 15 michezo 8. Mchezo wa JKT Queens, utakumbuka JKT Queens wao wanatumia uwanja wao wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini TFF kutokana na mambo ya udhamini wa matangazo ya runinga kwa maana ya Azam TV ambao wanaonyesha ligi hiyo kwa michezo ya daa pekee, wakaona ni vema itumike uwanja wa Azam Complex, kama ambavyo Simba Queens na Yanga Princess walipaswa kutumia uwanja wa Kigamboni kule, lakini wakahamia Chamazi. Lakini JKT wao wakaona hapana, hatuwezi kutumia uwanja wa Chamazi wakati sio uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo baada ya kukomana kwamba wanataka kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, hiki ndicho ambacho kimewakuta. Na baadaye mechi zilizofuata JKT Queens wametumia uwanja wa Chamazi kama uwanja wao wa nyumbani, isipokuwa kwenye mchezo tu ambao waligoma dhidi ya Simba Queens. Sasa kwenye msimamo kwa maana hiyo mpaka hivi sasa JKT Queens atakuwa na michezo 8, lakini alama zake zitashuka mpaka kuwa 16, sawa kabisa na Siasia Queens, isipokuwa tu magoli ya kufunga na kufungwa yatamfanya JKT Queens kushuka mpaka nafasi ya pili, wakati Simba Queens anapanda mpaka kileleni akiwa na alama 22 kwa maana ya kutoka 19 mpaka 22 kutokana na alama tatu ambazo anapewa, lakini pia faida ya magoli ikifikia magoli 25 ya kufunga, kwa maana ya goal difference, magoli ya kufunga yakiwa 30 wakiwa wameruhusu mabao matano mpaka hivi sasa. Unazungumziaje maamuzi haya ambayo yametolewa na TFF kuhusiana na mchezo huo? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.